Wa Karen.
Yes.
Tangu mwaka huu uanze haujalipia Karen school fees.
Mama, nilikuwa najiandaa ya kwamba nikipata alafu nikuje nilipe. Sijakuwa na pesa mama.
Na sasa leo tutawafanyaje? Na mimi nataka karo ya mtoto.
Nikipata nitalipa mama.
Hauna mahali pa kukopa? Hili nataka tumalizane tu.
Sina mahali Sina mahali pa kukopa madam, lakini nikipata najua kwamba hii tamu haitaisha.
Hauna kata rafiki wa kukusaidia ili ona wazazi wengine wameshalipa wote, umebaki tu wewe peke yake.
Nitalipa mama. Najua nina imani ya kwamba nitapata.
Na nikiamrusha uende nyumbani na mtoto.
Nivumilie tu kwa hii tamu madam, na nikipata nitalipa.
Hapana madam, usifukuze mwanafunzi. Huyu mwanafunzi ni wetu na tutamsaidia. Na huyu kama dadangu na ni kama rafiki, mimi nitamsaidia. Unamdai pesa ngapi?
1,500 iliyobaki.
Iliyobaki. Sawa, mimi nitalipa. Ndio hizi.
Asante. Asante dada yangu.
Hii ni 1,100, 100, 200. Shika hii. Hii na 300. Hii na 400. Hii na 500.
Ubarikiwe sana dada yangu kwa kunisaidia kulipa hii sehemu ya school fees. Lakini naomba tu ya kwamba Mungu akinijalia neema nikipata nitakurejeshea kwa wakati ambao unastahili.
Haina shida dadangu. Yetu ni kusaidiana.
Asante. Mungu amani akubariki.
Akubariki nawe pia.
Asante madam.
Akubariki sana madam, ubarikiwe.
Asante madam kwa kunivumilia na pia kwa kuendelea kuvumilia mwanafunzi wangu kwa kuchelewa kulipa school fees. Asante. Hello. Yes, mama.
Habari ya Naomi? Habari ya nyumbani kwako?
Nzuri sana.
Lakini hiyo kijiji chenu kiko na uchawi.
Yeah.
Sasa
Yeah. Asante mama, karibu sana kwa huu ujumbe ambao uko nao kwa ajili yangu mama. Yes. Yes. Yeah, mama. Ni kweli mama, vile unasema huku kwetu kweli kuna uchawi mwingi sana, lakini vile unaniambia kwamba nikiwa katika maombi, nashukuru sana kwa ushauri wako mama. Yes. Asante mama. Tutazidi kuombeana na tutazidi kukaa mikononi mwa Bwana ili Mungu aendelee kutusaidia katika kijiji chetu hichi, mambo ya uchawi iweze kuondolewa. Yes. Asante mama. Nashukuru mama kwa kunipigia simu na kunijulisha. Asante sana. Na ukuwe na wakati mwema mama. Barikiwe sana. Amen.
Umekuja kwa himaya yangu bila kunipa habari.
Ndio, nina habari mbaya.
Nieleze.
Kuna mwanadada kwa jina la Neema ameweza kufika kwenye himaya yangu. Je, unaweza kumfahamu?
Oh, ninamfahamu.
Unaweza kunieleza ni kwa nini ameamua kuingia kwenye himaya yangu?
Kuna dawa ambazo nilimpa. Sasa hivi nakupa hii madawa
Sawa mume wangu.
Kama nilivyokuambia, uchunge usionekane. Ametusumbua muda mrefu.
Tafadhali mke wangu, fuata masharti ninayokupa.
Sawa mume wangu.
Kuwa makini usionekane. Naenda kazi.
Sawa mume wangu.
Na ndio nimekuwa naona mambo yanaendelea.
Na namna anavyoonekana ni kama kuna mtumishi wa Mungu ambaye wameungana pamoja na yeye na wanafanya kazi kwa pamoja.
Oh.
Siku mbaya, kila roho ya vita, roho ya mikosi, roho ya mitego na giza na bomoa, toka, vunja kila madhabahu, kazi la giza narejesha, toka katika jina la Yesu. Kila mikosi na miseko ambayo imeinuliwa kinyume na kusudi lako, ninavunja nikikemea, toka katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru na neema. Tenda mahali ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Na ndio maana mambo yanaendelea kuwa magumu kwa upande wetu. Yule mchungaji anataka kukikomboa hiki kijiji cha Nineva.
Mambo yangu yamekuwa yanaenda vibaya, kumbe kuna kitu ambacho kinaendelea katika himaya yangu.
Hayo yote ni baada tu ya kukutana naye kule msituni, na namna maelezo yake yanavyosema na maono yangu, ninaonelea kuwa yeye pamoja na yule mtumishi Paulo wote wameungana na wanataka kukisambaratisha kikundi chetu cha uchawi.
Oh. Lakini bado tukiwa pamoja, mi na wewe tutaungana. Hawataweza sisi, maana sisi ni wachawi wakubwa katika kijiji hiki.
Ndiyo, nguvu zetu zinadumu, ila yule mchungaji tunastahili tukae mbali na yeye, maana mambo yetu yataanza kuharibika.
Lakini kumbuka kwamba sisi ni wachawi wakubwa. Hata kama mchungaji yako, lakini bado sisi katika nguvu zetu tutazidi kuwa na nguvu na kufanya kazi.
Nguvu zetu zitadumu, lakini yule mchungaji ndio adui mkubwa sana wa nguvu zetu. Anaendelea kuzipinga mila zetu zote za kijiji chetu na hii himaya yetu na kujaribu kuvunja hiki kilinge.
Usikuwe na shaka. Kumbuka kwamba sisi ni wenye nguvu, wachawi wakubwa.
Ndiyo, nguvu zetu zitadumu, nguvu zetu zitadumu daima dawamu, nguvu zetu zidumu, pamoja mkanga Kate, pamoja na Matiba.
Ndio. Ya, tutawamaliza yote.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sisi wenye nguvu.
Mchungaji, ni kama umejua mambo yangu.
Si nilikukataza kujihusisha na mambo ya giza, nilikukataza. Tulikuwa wote pamoja katika maombi na siku hizi hauonekani katika maombi.
Mchungaji, nimekata tamaa na maisha. Hii ndiyo sababu ya mimi kwenda kutafuta nguvu za kiuchawi. Mchungaji, sababu ya mimi kwenda kutafuta nguvu za kiuchawi, hatuko tumepata mtu ambaye atakayekuwa kutupa moyo au kutushauri jinsi ya kukaa mikononi mwa Mungu.
Nimeelewa sasa.
Hiyo ndio sababu tulikuwa gizani.
Lakini nikuulize swali. Unaamini kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako?
Ndiyo, uliza. Naamini.
Unaweza kukubali uokoke?
Ndiyo, nakubali kabisa.
Ukijaribu ukifanya uamuzi wa kuokoka, kila jambo ambalo linakutesa linakukumba ndani ya maisha yako, Kristo atakusaidia na utawekwa huru. Ukikubali tu leo hii tukiomba, Mungu anaenda kukusaidia na unaenda kushinda. Je, unakubali?
Nakubali kabisa.
Kwa hivyo tunaweza kuomba.
Ndiyo. Kikubwa kabisa ninachoomba ni kwamba nami nipate ajira, kwa kuwa nimesoma, nina vyeti vya vyuo vikuu, lakini bado sijapata ajira.
Kwa hivyo ninakuombea, shamba lirudishwe, na linaporejeshwa Kristo anaenda kutenda. Na mara nyingi nataka nikueleze kitu kimoja, kwa sababu Bwana anaona mbele sana. Wakati mwingine tunaweza saidiana katika maombi, tumeomba, tumetenda, Mungu ametenda, na kesho yake unasikia mganga anakuambia jinsi nilikusaidia dawa yake ilifanya kazi. Je, unaamini kwa dawa ya mganga ama unaamini Kristo anaweza?
Mchungaji, haswa upande wangu mimi ninaamini Mungu. Mambo ya mganga mimi siamini hata kidogo.
Sasa ninakuombea kwamba Mungu akusaidie, azidi kujalia neema.
Umefika
Nimefika.
kazi ambayo nilikupa ulifanya.
Nilifanya mume wangu.
Fanya
Jinsi ulivyosema.
Sawa sawa.
Sawa mume wangu.
Lazima mambo yaende vile inastahili kuwa.
Ndio mume wangu.
Maana mganga mimi Matiba sijawahi feli hata siku moja.
Ndio mume wangu. Ndio maana nimejitahidi jinsi ulivyosema. Nimejaribu na kung'ang'ana mpaka vitu zimekamilika mume wangu.
Imekamilika?
Ndio mume wangu.
Sawa.
Hata kama ni kwa njia ya barabarani, tutaomba tu na Bwana ataonekana. Sema Bwana Yesu, nimekukubali siku ya leo kwamba wewe ni mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, nimekukubali siku ya leo Kwamba wewe ni mwokozi wa maisha yangu.
Ulikufa kwa ajili yangu na yote yaliishia msalabani.
Ulikufa kwa ajili yangu Na yote yaliishia msalabani.
Kwa ajili ya siku ya leo, mahitaji yangu yote naleta mikononi mwako,
Kwa ajili ya siku ya leo, mahitaji yangu yote naleta mikononi mwako, Ukanigusa na kunifungua.
ukaniguse na kunifungua. Amen.
Amen.
Mungu amani akubariki sana. Natumai kwamba kuna miujiza katika maisha yako na umekombolewa na umefunguliwa, na nadai kwamba Mungu azidi kukutetea. Kwa hivyo acha niombe ombi la mwisho. Baba, ninasema ni asante, nadai muujiza kiroho kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amekubali wokovu na amekubali kusimama mikononi mwako na kukutukuza kwa ajili ya mapenzi yako.
Yes.
Nasema ni asante, maana ni Bwana Mungu wa majeshi unayeweza. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Mungu amani akubariki sana na ukawe na siku njema.
Amen, mchungaji. Nawe nakutakia siku njema yenye
Umefanya kazi mzuri.
Sawa mume wangu.
Nikuongeze dawa zingine ama kila kitu kitakuwa hivyo?
Na kila kitu iko sawa mume wangu. Hiyo sehemu tumeikamilisha.
Sawa sawa. Sawa. Ndivyo hivyo kazi ya Matiba huwa inaenda.
Mume wangu.
Niambie.
Lakini mimi mambo ya uganga, hii kazi ya uganga, nimeona nataka kuachana nayo mume wangu.
Unasemaje wewe?
Ni hivyo tu, mimi nimechoka. Siwezi umiza watu wa wenyewe, watu wa Mungu na kuwatesa kila mara na uchawi na uchawi. Mimi uchawi naachana nayo.
Nani kakushauri mambo kama hii na wewe ni mke wa mganga?
Hakuna, hakuna. Mimi sitaki kuwa mchawi, na sitaki kuwa bibi wa mtu mchawi. Mimi tunaachana, ama wewe pia uache uganga kama unataka kuishi na mimi.
Wewe unasema kwamba unataka hutaki kazi, kwani?
Sitaki mimi kuwa mchawi, sitaki kuroga watu, nimechoka, nimechoka mimi, nimechoka. Mimi si kazi hii sifanyi, nimechoka.
Umechoka?
Nimechoka na sifanyi.
Hapana.
Kwa nini? Mimi niko nakwambia hapana.
Wewe ni mke wa mganga Matiba.
Hata kama mke wa mganga mimi nakukataza, nimekataa hii kazi yako siifanyi.
Oh.
Nimekukataza sifanyi.
Kwani umeamua nini sasa?
Nimechoka. Nilikwambia nimechoka. Sifanyi. Wewe ukitaka endelea peke yako, mimi hapana. Siwezi endelea kutesa watu wa Mungu.
Kwanza unafanya makosa kutaja mahali hapa Mungu.
Hakuna.
Inaonekana mchungaji Paul,
Na ndio maana mambo yanaendelea kuwa magumu kwa upande wetu. Yule mchungaji anataka kukikomboa hiki kijiji cha Nineva.
Mambo yangu yamekuwa yanaenda vibaya, kumbe kuna kitu ambacho kinaendelea katika himaya yangu.
Haya yote ni baada tu ya kukutana naye kule msituni, na namna maelezo yake yanavyosema na maono yangu, ninaonelea kuwa yeye pamoja na yule mtumishi Paulo wote wameungana na wanataka kukisambaratisha kikundi chetu cha uchawi.
Ameanza kukomboa wewe, si ndio?
Hapana cha kukomboa, huyu ni mtumishi wa Mungu na ni mtu wa ukweli.
Kumbuka
Mimi uchawi nakataa.
kwa mganga, ukiingia kwa mganga huwezi toka.
Lakini mimi nitatoka kwa nguvu za Mungu, nitatoka. Niko nakwambia nitatoka.
Mganga ndiye ana nguvu mingi.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi naachana, sitaki hata kama uko na nguvu mingi, hata uko kama nini, mimi naachana, sitaki.
Nitakuganga
Wewe endelea kuniganga, lakini mimi nimekukataza, sitaki mambo yako ya uganga, nimekataa, sitaki.
Nini ambacho kimekufanya ukabadilika hivi?
Sitaki, Hakuna, mimi sitaki, niko na kukataza, roho yangu imekataa.
Utakuwa na shida kubwa.
Wacha nikuwe nayo, lakini mimi siwezi kuendelea kutesa watu. Nimekukataza, wacha niende nikuwe na mashida, lakini siendelee kutesa watu. Mimi nimechoka na uganga.
Na si ulikula kiapo kwamba utatesa watu wewe mwenyewe?
Hata kama nilikula kiapo, mimi nimechoka. Nimechoka kutesa watu, watu innocent, watu hawana shida yote, watu hatujakosea, sisi tunawaroga tu. Sasa hiyo ni maisha gani? Mimi nimechoka.
Sasa